Oye! UWT oye! Watoto wetu oye! Ndugu mwenyekiti wetu wa UWT wa wilaya, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, mstahiki meya, wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya mkoa na wilaya, lakini bila kumsahau kaimu mkurugenzi wetu, mtoto wetu, kada wetu Shabani Mkee, na mimi nimefurahi leo kukukuta hapa.
Nashukuru sana.
Lakini natambua uwepo wa viongozi wa kata, akiwepo katibu, katibu mwenezi na mheshimiwa diwani, katibu wangu wa CCM wa tawi hili na katibu wa UWT wa tawi, katibu bomba kabisa anaonekana. Lakini pia nitambue pia na uwepo wa mjumbe wa kamati ya utendaji ya mkoa ambaye alishindwa kutuimbia wimbo hapa. Wenye viti wa UWT, makatibu na wajumbe wote wa baraza. Lakini pia bila kuwasahau wapishi wetu na walimu wetu waliopo hapa. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, ndugu mwenyekiti, naomba na mimi niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kama wenzangu walivyoanza. Naomba niwapongeze sana. Nimewasahau watu wakubwa kabisa, wakubwa wakubwa. Waheshimiwa madiwani oye! Natambua uwepo wenu. Ndugu mwenyekiti, na mimi niungane na wenzangu kwa kuwapongeza sana UWT wilaya Singida Mjini. Na UWT Singida Mjini, katibu, na wewe ukiwa mjumbe wa baraza, kila wanapoagizwa taifa kutoka taifani na mkoani, hakuna mwaka wameacha kufanya maadhimisho ya wiki ya UWT. Niwapongeze sana kwa ujumla wenu, na huwa wakifanya wanashirikisha wilaya nzima. Ninawapongeza sana. Na siku zote huwa tunakwenda kuona wagonjwa, tunaenda kuona wakina mama waliojifungua, tunawapa mahitaji yao kuondoka, lakini leo mkatengeneza kitu ambacho ni tofauti kabisa, na mimi naamini hichi nilichokifanya Mwenyezi Mungu atawasaidia sana. Leo tumekuja kwa maana ya kituo hichi cha Upendo Home kuja kuona watoto wetu wazuri, lakini nimefarijika sana. Yaani mtoto ambaye ametoka kule leo unakuja kumuona mtoto huyu, mtoto akikwambia kwamba nalelewa, ujue kwamba analelewa vizuri. Angalieni mashavu ya watoto jinsi yalivyo. Watoto wanapendeza na wanaonekana wanalelewa katika mazingira mazuri. Mkurugenzi na watendaji wote hapa, hongereni sana. Lakini kilichonifurahisha zaidi, watoto wanajitambua. Kila mtoto hapa, hata aliyeko mdogo, anajua anaitwa nani, alitokea wapi na sasa yuko wapi na yuko darasa la ngapi. Hili tuwapongeze sana walimu, hongereni sana. Lakini sio hivyo tu, hamkusema kwamba wanaishia kusoma tu, lakini mmetuambia kuna mafunzo mbalimbali ambao wanapata ya ushonaji na kadhalika. Na hata mwalimu tumemuona amevaa nguo alizojishonea mwenyewe yule kule. Manake mnawafundisha fani mbalimbali. Sisi tunawapongeza sana, tunawapongeza sana. Lakini pia Mstahiki Meya amesema kwamba jambo hili lingekuwa la serikali, lakini kituo hichi mmeona mtupunguzie mzigo, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuwapongeza. Lakini nitoe agizo na kwa kina mama, manake hapa watoto walianza na 40 ngapi? 42. Walikuwa 50. Lakini sasa hivi tuna watoto ambao wamebaki kiasi, manake tayari wengine mmetuambia wako vyuo wanasoma. Kwa kweli mna kila sababu ya kupongezwa kwenye hichi kituo. Lakini pia ni waase watoto wangu, kwa kuwa mmetokea kule, msije mkuwa mna tamaa ya kurudi tena mtaani. Hapa katibu amesema mshike sana elimu, na mimi nasema shika ulicho nacho, kwa sababu ulicho nacho leo hapa ni Upendo Home. Tunaelewana jamani? Msome vizuri watoto, ili kesho na kesho kutwa mje mtusaidie. Na ninaamini wengine mnafahamu hata wazazi wenu wako wapi, na inawezekana kabisa huwa wanakuja kuwatembelea, si ndio? Lakini leo mmekuja kutembelewa na wazazi wenu UWT. Ikitokea mtu amekuja amesema UWT ni iko chini ya chama cha Mnaijua CCM mwenyewe watoto? Mnaijua eh? Sasa hawa wamama ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kifupi tunaita CCM. Kwa hiyo tunawapenda, tumekuja kuwatembelea angalau Tuwape zawadi kidogo na nyinyi mburudike. Kama hicho mtakachokipata basi ukila kidogo ukumbuke CCM. CCM oye! Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze wajumbe wa baraza wote, wakina mama wa UWT wote, kwa sababu mpaka tumefika hapa kuna ambapo tulichokuwa tunahitaji kutoa wakina mama wamejishikashika. Lakini pia siku zote UWT mnakuwaga mko mstari wa mbele, na hakuna mtu anaagizwa, hakuna diwani wa viti maalumu, hakuna mwenyekiti, hakuna katibu, na sisi wote mwenyekiti huo unatuagiza na wala hatuleti kigugumizi, si ndio ndugu zangu? Sasa leo tumetoa kwa maana ya kuwapa hawa watoto, kesho na kesho kutwa watakuja kukumbuka kwamba Chama cha Mapinduzi kilikuja, kikaja kikatuona, kikatushika mkono na hatimaye tukafurahia pia, kwa sababu hichi kituo ninaamini kinatembelewa na watu wengi. Leo Mstahiki Meya amewaona, kesho na yeye atakuja kiserikali, lakini na mimi namwagiza katibu wangu twende tukajipange, tutakuja kichama pia, ili angalau tuje tuwashike mkono. Kiukweli vituo vyote ambavyo tunapita, tuliwahi kwenda kituo kimoja, lakini sidhani kama ilikuwa ni UWT. Tumewahi kwenda kwenye kituo kimoja, lakini unakuta watoto saa nyingine wengine wamedhoofika dhoofika, yani unaona kwamba malezi yao hayajakaa vizuri, lakini hapa namuona na mama mwenyewe mpishi yuko vizuri. Ndio CCM oye! Tutaendelea kuwaunga mkono. Mkurugenzi akija msalimie. Wenzangu wamesema sana maneno mazuri, maneno makubwa, lakini la msingi ni kuendelea kuwaasa hawa watoto, ni kuendelea kuwaambia muendelee kusoma vizuri. Elimu ndio kila kitu, urithi wa mtoto ni elimu, wala asikudanganye mtu akuambie usisome, twende tena urudi kule mtaani. Hapana. Lakini pia nimefarijika kusikia hawa watoto wanapatikana kupitia mazingira tofauti tofauti. Hapa leo watoto wengine wametoka mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo hichi kituo, na tunawaona kuna watoto wengine kule. Mimi huwa nasema kila siku, ukiamka asubuhi kukutana na mtoto wa mtaani ni afadhali ukakutana na kitu kingine. Lakini ukiamka ukimkuta mtoto wa mtaani amekomaa, anaweza akakufanya kitu kibaya, afadhali ungekutana na mnyama. Lakini leo nyinyi mmeamua kuwachukua, wamekuja hapa na wanatii, yani wanajifunza vizuri na wako vizuri. Kwa kweli Mwenyezi Mungu endelee kuwabariki sana.